Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu na tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tumeweza kushuhudia kwamba Suhan ameweza kushtukiwa na Bibi Sujin katika eneo lake la nyumbani. Alikuwa amepaki pikipiki ambayo Bibi Sujin alikuweza kuishuhudia katika kituo cha watoto yatima. Sasa amekuja nyumbani na anaiona pikipiki hii, kitu ambacho kikaanza kumtilia mashaka na kuanza kumdadisi mwamba Suhan kwamba je, kuna nini ambacho kiko nyuma ya pazia, na je alikuwa akimfuatilia pindi alipokuwa amehudhuria katika kile kituo cha watoto yatima? Basi akaanza kwa kumwalika katika msoso wa usiku, na katika msosi huu alikuwa ameandaa kindege ambacho kina kumbukizi za zamani sana. Mwamba alipoweza kukitazama aligundua kuwa bibie alikuwa ni kama anamchunguza. Akamtazama kushoto, lakini bibie naye akamtazama kulia, na hapa wakashtukia kwamba wote ni kama wameanza kujuana silka zao. Mwamba kisirisiri akapiga picha ile karatasi. Sasa wakati wa kula bibie akauliza swali, na nimeshangaa sana kuona kwamba Suhan kuwa unajua kuendesha pikipiki, lakini vipi ushawahi kufika katika kituo cha watoto yatima? Swali hili likamshtua Philip na kujikuta kwamba ni kama vile amepaliwa, kwa sababu aligundua kuwa mwamba alikuwa hafahamiki kabisa juu ya silka yake na hasa kujulikana kwamba yeye alitokea katika kituo cha watoto yatima. Nyakati za jioni, Bibi Sujin akambatana na mwamba Suhan. Hapa wakawa wanaelekea katika maeneo ya mapumziko ambako huko walipata wasaa kuzungumza. Lakini Sujin alikuwa akizungumza kwa kusema kwamba kipindi cha udogoni alikuwa na rafiki ambaye alibadilisha dunia na kuwa kama mbingu, hatawahi kumsahau rafiki huyo. Lakini wakati anazungumza haya, akimtazama mwamba Suhan alionekana kuwa hana feelings zozote ama akiashiria kwamba hajui kabisa hicho kitu ambacho Bibi Sujin anakizungumza. Suhan akiwa katika chumba chake cha siri alikuwa akitazama silaha zote alizozitumia katika shughuli zake za mauaji, kitu ambacho kikamvunja sana moyo na kuwa aliwahi kumwahidi baba yake Pavo na kwamba hatoendelea na shughuli zake za mauaji, lakini mbona anaendelea? Akajua kwamba sababu za kuendelea na haya mauaji ni kwa sababu anataka kujua background ya maisha yake. Sasa je, ataendelea au ataacha? Lakini mwamba akasema kuwa nitaacha mauaji. Hasa Philip yule mwanaitiwa mwamba Suhani ambaye kila wakati anakuwa anampatia madili Suhani ya kufanya mauaji, alikuwa leo akitazama TV na kutegemea kuona kwamba kansela angeendelea kuwa hai kwa sababu itakiwa afe siku ya jana. Haraka sana ikabidi kumpigia Suhani na kumuuliza juu ya kifo cha huyu kansela, kwa nini bado yuko hai ingawa alitakiwa kufa kutoka jana? Na akamwambia Philip kwamba amefeli mpango wake, kitu ambacho bwana Philip akashangaa kwa sababu kutoka mwamba Suhani alipoanza madili hajawahi kufeli hata siku moja. Sasa akamwambia pia kawape taarifa hao waliosema wanaijua jana yangu kuwa wakanseli mpango wao wa mimi kufanya mauaji ili waweze kuniambia jana yangu, waambie siko tayari kwa sasa na sihitaji kabisa. Philip akasema kwa kufanya hivyo utasababisha wale watu waanze kulipa kisasi kwetu na hivyo wataalika wauaji ambao watakuja kuteketeza maisha yetu. Lakini mwamba Philip akawa hana namna yoyote isipokuwa kurejesha mrejesho kwamba mwamba Suhan hataki tena kazi ya ujambazi. Aliporejesha mrejesho, jamaa alikasirika sana yule ambaye anawatuma katika madili ya mauaji. Akatuma picha ambayo mwamba Suhan alipoitazama akagundua kuwa ina uhusiano wa karibu sana na maisha yake. Ibidi kwanza kwenda kutembelea eneo hilo alilokuwa ametumiwa. Alipokwenda kutazama, kumbukizi zikaja na kumuonesha kuwa kumbe yeye alikuwa akiishi na binti mmoja mdogo sana anayefahamika kama Sujin ambaye alikuwa akilelewa naye. Na kumbuka kwamba wakati huo Sujin anaishi naye alikuwa yeye yuko adopted na ile familia ambayo inamlea Sujin. Na mara baada ya kifo cha Sujin ndio akamwasili mtoto ambaye ndio kwa sasa anafahamika kama Sujin. Kumbe mwamba Suhan na Sujin waliwahi kuishi katika nyumba moja, na huyu mama ambaye anakuja kumtembelea Sujin ndiye mama ambaye pia alimlea Suhan, lakini Suhan alikuwa ni mtoto wao ambaye alikuwa wamemwadopt. Sasa ili Suhan aweze kujua nini ambacho kiliweza kuendelea, lazima afanye mashughuli hayo ya mauaji, lengo aweze sasa kupatiwa background nyingine, nini ambacho kiliweza kujiri mpaka yeye akaweza kutoka katika familia ile. Suhan kwa sasa hataki kusikia kabisa habari za mauaji. Alichoamua ni kimoja tu, kuondoka ndani ya kile chumba na moja kwa moja akaanza kutembea katika barabara. Lakini wakati huo akapokea simu. Mwamba akawa anampigia na kumwambia kuwa kwa nini mpaka sasa hivi kansela bado yuko hai. Akamwambia kuwa mkataba wangu na nyie sasa umekwisha na sihitaji mawasiliano mengine yeyote yale. Lakini dakika chache tu mbele mwamba akamwambia kwamba nitaua kila mtu ambaye anakuzunguka. Jamaa hakuamini kabisa hicho anachokisikia, akamwambia angalia mbele yako. Alipotazama mbele yake akagundua kwamba Sujin alikuwa akitembea na gari moja ikawa inakuja spidi sana. Akafanya haraka kwenda kumuokoa, na baada ya kumuokoa mwamba akamwambia kuwa leo umemuokoa kwa sababu ulikuwa jirani naye, lakini siku ambayo utakuwa uko mbali naye ndio siku ambayo nitamuondoa uhai wake. Akapewa masaa matatu tu kuhakikisha kwamba anafanya mauaji ya yule kiongozi, la sivyo kila mtu wake aliye jirani naye basi ataanza kupoteza maisha. Hakuwa na namna yoyote, mwamba ikabidi kuingia online na kufuatilia taarifa zote za huyu kiongozi ili mradi aweze kujua wapi atakakoanzia kutekeleza jukumu hilo la mauaji. Moja kwa moja Suhan bila kupoteza muda akawasili katika mkutano ambao alikuwa akiendesha bwana kansela, na hapa alikuwa na kusudio moja kwa moja la kumuua. Lakini mlinzi mkuu katika mkutano huu alikuwa ni Bibi Sunshi ambaye alikuwa anausimamia vyema na kuhakikisha kwamba kiongozi huyu hapati madhara yoyote yale. Lakini akiwa katika gari alikuwa akikumbuka sana namna gani mwamba aliweza kumsaidia katika namna ya kipekee ile. Hii jambo likamuondolea focus kabisa na Mwisho wa siku mwamba Suhani akawa amepita kando yake na kuelekea juu kabisa ya ghorofa na target ikawa ni kiongozi. Ghafla ukasikika mungurumo wa risasi. Risasi ilikuwa imeenda moja kwa moja mpaka kwa kiongozi, jamaa akapoteza maisha. Bidada akiwa kama mlinzi mkuu aliweza kushuhudia tukio hili lote na akatathmini ni wapi risasi itakuwa imetokea. Akagundua kuwa katika lile ghorofa ndiko risasi ilikokuwa imetokea, na moja kwa moja akaanza kumfukuzia mhalifu kwani aliweza kumtambua na hakuhitaji kabisa kutuma taarifa upande wowote ule wa polisi wamtoe msaada kumsaidia, lakini alinyoka naye huyu mwamba kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimsaidia katika misheni zake za kipolisi. Siku ya leo akamweka chini ya ulinzi na kumwambia kuwa anyoshe mikono juu na ageuke taratibu aweze kutambua sura yake. Bwana wewe, kisanga kikaanzia hapa, kwani mwamba je, ataonesha sura yake au la? Haikuwa jambo jepesi kumvua maski huyu jamaa na kujua uhalisia wake. Zaidi zaidi ni kwamba binti alikunjwa taratibu na mwisho wa siku akanyang'anywa bunduki na kuitupa kando. Kiprofessional zaidi mwamba akamzungusha na huku akampiga pingu na kumweka pale kando. Bwana wewe, kwa ni tukio moja la kiprofessional kinazi. Tukirudi kituoni, wakuu wa polisi walikuwa wanaendelea kulalamika kwa kusema kwamba inakuwaje askari walioweza kufuzu mafunzo wanapigwa na kushambuliwa kirahisi hivyo na kuruhusu tukio la mauaji inaweza kufanyika. Jambo hili likawa limewakera sana. Juhudi za maafisa wa polisi katika kuhakikisha kwamba wanamkamata muuaji basi zikaenda mbali na kujikuta wanachora picha ambayo inafanania na muuaji ambaye sura yake ilikuwa ni kama Suhan. Sasa wakaanza kujiuliza huyu jamaa ni nani? Wakati huo bidada alikuwa amefika hapa kituoni na alipoweza kutazama picha hii akagundua kabisa ina uhusiano wa karibu sana na picha ya mtaalamu mwamba Suhan. Sasa katika kupeleleza peleleza zaidi ikabidi kwenda nyumbani na kuanza kufanya utafiti wake, na hapa akaja kugundua kwamba Suhan siku hiyo yote alikuwa busy sana kuwatibia wanyama, na ratiba yake inaonyesha kuanzia asubuhi mpaka jioni alikuwa busy akifanya shughuli zake. Sasa je, ni nani alikuwa akifanya matukio haya ya mauaji na kwa nini utambulisho wake anashindwa kuupata? Haraka sana bibi Sujini akatoka hapo na kuelekea katika hospitali ambayo inaaminika kuwa Dr. Han alikuwa akifanya upasuaji wa wanyama. Sasa baada ya kupiga simu kule na akafika na kuja kushuhudia kwamba Dr. Han kumbe alikuwepo kutoka asubuhi mpaka jioni. Na kwa sababu alikuwa anauliza sana, basi ikabidi kumpatia daktari mkuu aweze kujibia maswali hayo. Na baada ya kujibu alisema kwamba alikuwepo kutoka asubuhi mpaka nyakati za jioni. Kumbe Dr. Han alikuwa ameshawasili hapa na kuandaa uongo huo ili jambo hili lisije ikavumbuka kabisa. Siku ya leo mwamba Philip ndio alikuwa anaenda kukutana na wale watu wanaomwagizaga madili yake ya mauaji, lakini kabla ya kuwafikia akakutana na watu ambao wanakusanya madeni, na hapa walimpiga sana kwa sababu wanamdai mwamba huyu. Baada ya kichapo kizito, bahati nzuri Suhan hakupo mbali na maeneo hayo, akafika na kwenda kumsaidia jamaa ndio pona pona yake. Hasa kwa kuwa ametekeleza majukumu yake ya kuweza kumuua yule kiongozi, basi akawa ametumiwa taarifa zinazohusu maisha yake ya nyuma. Hapa taarifa inaeleza kuwa mtu aliyekuwa amemwadopti mwamba Suhan alikuwa anaitwa Mensok. Sasa moja kwa moja ikabidi kutimba mpaka katika jumba ambalo Mensok anapatikana, na katika nyumba hii ya Mensok ndiko ambako bibie alikuwa anatokea yule afande. Alipofika katika eneo hili akakumbuka udogoni mwake alikuwa akigonga hapa kengele na kuingia ndani. Hii ndio nyumba aliyokuwa anatokea. Sasa ndani huku kuna bonge la sherehe. Mensok alikuwa anapongezwa kwanza kwa kuwajali wafanyakazi wake, lakini kwa kuongezea mishahara. Sasa kumbukizi zinaonyesha kuwa kazi ya Mensok kulea watoto ilikuwa imeanza kitambo kirefu sana, na ambapo alikuwa anachukua watoto na kwenda kuwatibia matatizo yao, lakini kumbe alikuwa akifanya tukio la kuwabadilisha organ na kuwapandikizia watu wengine ambao walikuwa na matatizo ya kiafya kwa kuziuza hizo organ kwa gharama ndefu sana. Ni tukio ambalo lilikuwa linampa utajiri mkubwa sana, lakini watu walikuwa hawajui. Wengi wao walikuwa wakijua kwamba alikuwa akiwatibia watoto yatima, kitu ambacho kilikuwa si kweli kabisa. Sasa kwa kitambo kirefu Mensok alikuwa akifanya shughuli hizi, na siku moja dogo alikuja kugundua ukweli kwamba huyu mzee ndiye alikuwa akifanya matukio haya ya kuhamisha viungo vya watoto kuwapeleka kwa watu wazima, na alikuwa akifanya biashara hiyo kwa pesa ndefu. Sasa baada ya kugundua jambo hilo, siku moja Mensok akaanza kumfukuzia dogo, na mwisho wa siku akawa amemgonga na gari. Ndio pale mwanzoni wa movie ambapo tulikuwa tumeanzia, na hapa ndo akaokotwa na ule mwamba anayefahamika kama Pavo aliyeenda kumfundisha matukio ya ugaidi. Hakuna kitu kilimuumiza mwamba kama kutambua ukweli baada ya miaka 25, ukweli ambao alikuwa akiutafuta wakati wote akitaka kujua yeye ni nani na alitokea wapi. Leo anakwenda kujua ukweli na ni kitu ambacho kinamuumiza, kwani huyu mzee aliye mbele yake eti kumbe ndiye alikuwa ameharibu maisha yake na kusababisha kumbukumbu zake zote kufutika mara baada ya kumgonga na gari. Alikasirika sana na alitamani kumuua hapa, lakini akaona kuwa kama akimuua kirahisi hivi basi kifo chake kitakuwa kina maana. Huyu lazima afe kifo chenye majuto na maumivu makali. Hasa nyakati za usiku, bibi akiwa amelewa sana akasogea mpaka nyumbani kwa Suhan. Hapa alikwenda kumpigisha stori, na katika stori zake akamwambia ukweli kwamba wewe Suhan ndiye namba 88, wewe ni mtu ambaye pekee nilikuwa nikutafuta katika maisha yangu. Akaeleza ukweli mzima na kusema kwamba nililelewa na mtu ambaye alikuwa ananifananisha na mtoto wake aliyekuwa amefariki, na wakati wote alikuwa ananitumia kama mtoto wake aliyefariki. Yaani kila nilichokuwa nikikifanya alitaka kifanane na mtoto wake aliyefariki. Nikaishi katika maisha ya mateso kama mtoto wa shetani, lakini mwisho wa siku Nikapata uhuru wangu na kuyaanza maisha yangu. Huo ndio ukweli ambao bibi alikuwa anamueleza Mwamba hapa, na Mwamba alipoyasikia hayo alisikitika sana. E bwana, kumekuwa na changamoto kubwa sana kujua ni nani ambaye huwa anamtuma Mwamba Suhan kufanya matukio haya ya mauaji, na amemwambia kuwa atafanya matukio 6 tu ambayo yatakamilisha historia yake na kusababisha ajijue kwamba yeye ni nani. Kumbe bana, aliyekuwa akimtuma Mwamba Suhan kufanya matukio haya anafahamika kama Professor Go. Sasa huyu Professor Go kwa nini alikuwa akimtuma kufanya matukio ya mauaji kwa hawa watu mbalimbali katika ulimwengu? Ukweli ni kwamba huyu Professor Go ndiye aliweza kugundua teknolojia ya kuweza kusababisha mtu aweze kupandikizwa organi kwa mtu mwingine. Sasa na hii aliiandaa katika utaratibu maalum, na kwamba mtu anatakiwa kuridhia kwa ridhaa yake kupandikiza organi nyingine kwenda kwa mtu mwingine. Lakini sasa huyu Mwamba ndiye aliweza kumtumia huyu Professor Go na kumshawishi kumwambia kwamba anatakiwa kutumia hiyo program kwenda kuwapandikiza watoto kwa wazazi wake. Lakini Professor Go alipokataa, Mwamba alienda na kuvamia familia yake na kuiua yote. Baadaye Mwamba alikasirika sana na akawaza kuwa atalipaje kisasi kwa matukio mabaya aliyoweza kufanyiwa na familia yake. Sasa kwa sababu miongoni mwa watoto ambao walikuwa wanaandaliwa katika project ya kuweza kupandikizwa alikuwepo ni Mwamba Suhan, yeye anajua sana historia yake mwanzo mpaka mwisho, akaona kuwa anaweza akatumia historia ya Suhan kwa kulipa kisasi ambacho alitakiwa kukilipa yeye kwa familia yake. Swali ni je, wataweza mziki wa jambazi mkuu ambaye sasa hivi anasumbua? Na kumbe wote walikuwa wanatumwa kwenda kuwaua ni watu waliosababisha maisha yake yakawa hivyo. Sasa je, wataweza mziki huu? Nakukumbusha tu kwamba ile treni ya miujiza bado inaendelea, unaipata kwa shilingi 2000 tu inbox. Fanya haraka uje sasa hivi kupitia nambari ya simu ya 0622113984. Basi ukija hapo mara moja utatumiwa movie ya treni ya miujiza, treni ambayo ilisafiri kwa muda wa miaka 17 pasipo kusimama, ikiwa imeundwa na mabewa 1500. Na miujiza hiyo treni ni kwamba humo watu wanaishi na kila kitu kinapatikana ndani yake. Unataka kujua? Njoo inbox ifuatilie movie hii.